Kwingineko, washukiwa wanne wamekamatwa baada ya kupatikana wakisafirisha miti aina ya msandali au sandalwood kwa lugha ya Kiingereza unaokisiwa kugharimu shilingi milioni 20 huku wakitumia gari la serikali. Mmoja wa washukiwa hao ni afisa wa utawala aliyeshirikiana na watatu hao. Saida Swaleh ana maelezo zaidi kuhusu kisa hicho.
40 zao zilikuwa zimetimia. Washukiwa wanne waliokamatwa wakijaribu kusafirisha lori zima la mti aina ya msandali au sandalwood ukipenda. Willy Sergon, Augustine Munyama, Simon Kang'ethe na Atanai Rondo ambaye ni mmoja wa maafisa wa utawala kutoka kaunti ya Baringo.
From the community that this is the day that this plant is going to be collected, and we laid an ambush. They managed to bypass the ambush and we followed them all the way up to Kiamunyi, and that's where we managed to arrest the suspects.
Inaripotiwa kuwa lori hilo lilikuwa likiandamana na gari dogo lililotumika kama ulinzi. Lilianza safari yake kutoka eneo la Arabai ambapo ni mashariki mwa kaunti ya Pokot. Msandali huo ulikuwa ufikishwe kaunti ya Nakuru na baadaye kusafirishwa hadi eneo la Namanga katika mpaka wa Kenya na Tanzania.
This is an endangered plant species. It's a protected plant species because of its status. This plant, people use it to make perfumes, and basically it is found within the Baringo area, mainly a natural plant. And harvesting of this plant is illegal.
Msandali wenyewe ukikisiwa kugharimu shilingi milioni 20 unasemekana kuwa na wateja wa hali ya juu kutokana na matumizi yake ya kutengeneza manukato, huku kwa mara nyingi kutumika sana katika nchi za bara Hindi au Arabuni, humu nchini ukiwa ni mti unaolindwa na kutoruhusiwa kukatwa.
We're going to make the relevant procedures to take those people to the necessary authorities for them to be prosecuted relating with this plant species.
Bidhaa hizi zilitarajiwa kufikisha katika nyumba hii ambayo kulingana na majirani wasiotaka kutajwa, palishuhudiwa wageni wa jamii ya Wahindi katika ua la nyumba hiyo wanaodaiwa kuwa wanunuzi wa msandali huo. Hata hivyo, mmiliki wa nyumba pia amezuiliwa huku wote wanne wakikubali mashtaka hayo katika kituo cha polisi cha Nakuru.
The communities need to stop doing this business because we are now very serious considering the status of the plant. We are working with all other security agencies to make sure that this plant is protected.
Raia wakitakiwa kuwa macho kwa shughuli ya aina hii ili kupunguza uhalifu mitaani. Swala nyeti ni je, maafisa wa polisi wanapohusika katika magendo ya namna hii, wananchi watawakimbilia kina nani kulinda mali yao? Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.